Mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo pendwa sana duniani kote. Katika lika za vijana, watoto pamoja na wazee wamekuwa wakivutiwa na mchezo huo. Lakini leo hii tunaenda kujua na kuangazia kwa nini watu wengi wamekuwa wakiangazia macho yao yote katika mchezo huu na kuiacha michezo kama basketball, volleyball pamoja na golf ambayo pia ni michezo inayolipa sana hapa duniani kiujumla. Hii ni Sports Corner ya UoI TV. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka. Katika Sports Corner ya UoI TV leo tutakuwa na watoto ambao utawaangazia. Hawa watoto wanaishi mtaa wa Semtema, lakini wao wana kiwanja chao ambacho watakuwa wanakicheza mpira. Mara baada ya kuangazia watoto hao, lakini pia tutaambatana na Advocate Renatus Mgongo. Yeye atatueleza zaidi nini kinachofanya kuwe na utofauti mkubwa wa hii michezo mitatu ambao ni basketball, golf pamoja na mpira wa miguu. Kwa siku ya leo tumekutana na vijana kutoka mtaa wa Semtema ambao wao wanacheza mpira, lakini uwanja wao upo katikati ya makaburi na unafahamika kwa jina la Makabuka Stadium kwa kauli ambayo wao wameizungumza. Tunaungana na hawa vijana tuone wao nini kilichowasukuma mpaka wakafika huko.
Makabuka FC. Makabuka FC.
Kwa nini mkaipa jina Makabuka FC?
Kwa sababu tumezunguka na makaburi nini.
Kwa hapa hakuna hata mmoja ambaye anapenda basket. Kwa nini hampendi basket sasa? Eh? Kwani basket sio, kwani kucheza mpira wa miguu na basket kuna utofauti gani?
Vipaji tofauti.
Eh? Viwanja vya kuchezea ndo hamna. Kwa hiyo unaamini kama wewe bwana mdogo hapo uwanja ungekuwepo wa basket ungeenda kucheza? Unaweza kunitajia mchezaji mmoja wapo wa basket ambao unamfahamu? Eh. Mtaji. Mtaji. Eh? Allen. Wa wapi huyo?
Wa Marekani.
Sawa. Sasa niwaulize labda kuna nani ambaye ashawahi kufikiria akatamani kwenda kucheza mpira wa nje au tuseme barani Ulaya au Afrika? Na kuna njia ambayo wewe unaiona naweza nikapita hii njia mimi nikaenda kucheza mpira nje, au kwa nini msibadilishe mbinu nyingine kwamba sisi bwana hatutaki kucheza mpira wa miguu, nataka tucheze gofu, nataka tucheze basket, au nataka nikacheze volleyball kama wanavyocheza watu wengine. Unajua na volleyball nayo inalipa eh? Labda kitu gani kikubwa ambacho mnaona bwana mimi nikienda kucheza Ulaya bwana nikacheze mpira gani? Twende.
Mpira wa miguu.
Tu. Timu gani ambayo unapenda wewe ukaenda ukaichezea mpira wa miguu?
Man U.
Kwa nini Man United?
Naipenda na najua ikienda pale uhakika.
Mchezaji gani ambaye unaamini ukienda pale unaweza kumtoa?
Man U, Pogba na Kasal.
Lakini pia team captain yeye anatuambia nini kauli mbiu yao katika uwanja wao huo wa Makabuka Stadium, au wao kama timu Makabuka FC wana kauli mbiu gani, ambapo ndo hii anatuangazia hapa sasa.
Makabuka anasema mmoja, Makabuka anasema mmoja. Makabuka
FC! Turudie tena.
Makabuka FC!
Okay, basi. Vijana tumewasikia nadhani walichokifanya, na umeona mwenyewe mtazamaji kipi ambacho wanakifanya na kauli mbiu yao the way jinsi inavyofurahia. Kumbuka hii ni Sports Corner ya UoI TV. Na sasa mara baada ya kumaliza kuangazia vijana hao, nilikutanabaisha hapo awali kwamba leo tuna mgeni wetu ambaye ni Advocate Renatus Mgongo. Yeye atatuangazia vizuri kwa nini kumekuwa na uzani wa hii michezo kufuatiliwa tofauti na michezo mingine ambayo tunaijua, mfano kama mashwat, karate, lakini pia na michezo ya ngumi. Kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana kufuatiliwa pamoja na mpira wa miguu. Yeye atatutamaisha katika vitu hivi vitatu: mpira wa gofu, basketball pamoja na mpira wa miguu. Nini chanzo cha kufanya hii michezo iwe tofauti katika ufuatiliaji wake, lakini pia iwe tofauti katika utendaji wake wa kazi?
Msingi wake ni mmoja. Unaelewa, mara nyingi unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu na mchezo wa mpira wa kikapu na mchezo wa gofu, utaona kuna sababu nyingi zinazopelekea kukuta kwamba kwa Tanzania na kwa Afrika na maeneo mengi ya dunia kukuta mpira wa miguu ni mpira ambao mchezo pendwa. Kwa nini? Kwanza kabisa ni mahitaji. Sababu kabla hujacheza mchezo wowote kuna mahitaji wa mchezo husika. Kwa Kwa mfano, unazungumzia viwanja, unazungumzia vitu kama mpira, alafu unazungumzia hizo infrastructure nyingine kwa maana ya miundombinu ya kimchezo. Sasa ukiangalia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unaweza ukachezeka katika mazingira yoyote. Tunazungumza kuchezeka katika mazingira yoyote kwa sababu kwamba inawezekana ukachukua, kwa sababu kitu cha kwanza kwenye hii michezo watu watahitaji miundombinu, na mpira wa miguu kama ulivyo mpira wa kikapu utahitaji kiwanja. Sasa kiwanja cha mpira wa miguu mara nyingi kinaweza, wataalamu wengine wanaita kuimprovise, unaweza uka-improvise. Unakuta kwa mfano kuna kiwanja tu kiko hapa ama shamba tu liko pale, mtakavyolifanya mtalisafisha. Mkishalisafisha mnaweza mkaamua, hebu kata mti ule na wewe kata mti wa pili, tuchomeke hiyo miti huku na huku na juu tunafunga kamba. Na baada ya hapo mnasema tunachohitaji kitu kingine nini? Ni michoro. Na ile michoro mnaweza mkaweka tu either kwa kuchimba na jembe pembeni, inategemea jinsi ulivyo. Kwa hivyo ni virahisi sana kwa mchezo huo kuweza kuchezwa. Na kwa mfano unapokuja kwenye mpira wenyewe, ule mpira wenyewe unaweza ukatengenezwa na vitu mbalimbali, inategemea mazingira yalipo. Wengine walio kwenye maeneo ambao kuna migomba, watu wengine wanaweza kutumia ile baada ya kukausha migomba na nini wakatengeneza mpira. Wengine kwenye maeneo ambapo kuna pamba, wanaweza wakatumia yale masalia ya pamba wakazungusha na nyuzi wakatengeneza mpira. Inategemea mazingira ambayo mtu yupo. Kwa hivyo msingi wake kwanza ni miundombinu ya mchezo husika. Miundombinu ya mchezo wa mpira wa miguu ni rahisi sana kuweza kuimprovise ama kutafuta mbadala wa miundombinu yenyewe. Lakini ukiangalia kwa mpira wa kikapu, miundombinu yake inahitaji pia inaendana moja kwa moja na uwezo wa kiuchumi. Uwezo wa kiuchumi kwa maana unatakiwa utengeneze ile basketball court ambayo imesakafiwa vizuri, imetengenezwa vizuri ili uweze kucheza kwa ufanisi. Kwa sababu kwenye vumbi tu inakuwa ngumu. Kuna pasi za aina nyingi. Kwa mfano pasi zile za wanasema pasi za kubamiza ama pasi za hiyo zinaitwa bounce passes na namna hiyo, ni ngumu kwa basketball kuweza kutumia ikiwa kiwanja hakiko vizuri. Kwa hiyo msingi wake hasa ni kwamba ni miundombinu inayotakiwa ili kuwezesha kila mchezo uchezwe. Kwa mfano miundombinu nao wa mchezo wa golf nayo ni mikubwa, inahitaji uwekezaji mkubwa. Sio kitu ambacho unaweza tu ukaamka leo ukasema tunafyeka hapa tukacheze gofu. Hapana, unahitaji eneo pana, unahitaji vifaa vinavyotakiwa, na utaona katika hiyo tu mpira ama mchezo wa mpira wa miguu unajikuta ni mchezo ambao ni virahisi sana mtu kuanza kujifunza. Kwa mimi ningekubaliana na wewe kwamba sio tu kwamba ni mchezo ambao unapendwa na watu wa chini, hapana, ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, ni mchezo pendwa kwa sababu ya aina ya miundo mbinu inayotakiwa. Hiyo ni moja. Lakini hata ukiangalia sheria za zinazoratibu mchezo wa mpira wa miguu, kwangu mimi nasema ni nyepesi sana kuzikamata ukilinganisha labda na mchezo mwingine shida. Kwangu mimi, kwa hiyo nasema sababu ya kwanza mazingira ya mchezo wenyewe, lakini sababu ya pili inaweza ikawa pia sheria za mchezo. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mwepesi, sheria zake ni nyepesi sana kuzielewa na kuweza kuucheza. Zaidi ya hayo, sababu nyingine ambayo inapelekea unaweza kukuta mpira wa miguu ama mchezo wa mpira wa miguu unapendwa sana ni vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kucheza. Unajua kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukaucheza hata katika mazingira ya kawaida, ukaucheza ukiwa hauna viatu, uko peku, ukacheza kikatifuka pale. Watu wengi wanajua mchezo wa mchangani ama chandimu, unaona kinatifuka na watu wanacheza wanaelewa. Lakini kwenye basketball Mchezo wa kikapu ni mzuri sana. Ukweli wake kutokana na miundombinu yake huwezi kucheza peku. Unahitaji raba, lakini raba zenyewe sio raba tu unaenda kwenye mtaa unachukua, hapana. Ni raba nzuri, na zile raba ukiangalia vizuri, kama unataka hasa yenyewe, kuna nyingine zinaenda mpaka 70,000, 80,000. Sasa kwa 70,000, 80,000, na ikiwa chini zaidi unaweza ukapata kwa 30,000 ama 40,000. Kwa hiyo utaiangalia na hizo vifaa vingine, kwa mfano jezi na nini, nazo ni gharama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema hizo sababu tatu zinaweza zikawa zina msingi huu wa kufanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa unapendwa zaidi kuliko michezo mingine.
Mara baada ya kumwangazia Renatus Mgongo na hicho alichokuwa amekizungumza, na ni kauli zake tatu ambazo amezungumzia kwamba kwa nini mpira wa miguu umekuwa unaongozwa zaidi kwa kufuatiliwa na vijana lakini na watu wote na watu wa rika zote, ni kulingana na hali halisi ya mchezo huu wa the way unavyochezwa. Mtazamaji wa UoI TV, nadhani utakuwa umepata kitu kizuri sana ambacho kimekupa mwanga walau ukajua nini tofauti ya hii michezo yote mitatu na kinachofanya hii michezo iweze kufuatiliwa sana. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka na hii ni Sports Corner ya UoI TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment hapo chini. Chao kwa sasa.